بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة والضلال. أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى في كتابه: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake na wale ambao watakayemfuata mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama, na bila kusahau kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu, wamepata kufuzu kwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah akasema katika Qur'an kuambia wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, aliposema Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah wamepata ufaulu, wamepata kufuzu, wamepata mafanikio makubwa wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukiendelea katika kukumbushana katika dini, kupeana nasaha mbalimbali, kuweka darsa mbalimbali kwa ajili ya yote kukumbushana, ima tukiwa baadhi yetu tunakumbuka ama wengine tumesahau, basi tunatakiwa tukumbushane, kwa sababu dini ni kupeana nasaha, dini kupeana nasaha, kukumbushana, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha, dini kupeana nasaha, dini kukumbushana. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kumkumbusha mwenzie pale ambapo anaona anakosea, kwa sababu tukifanya hivyo tutaondoka na adhabu ya Allah tabaraka wa taala pale ambapo tutakuwa tunakemeana na tunakatazana mabaya na tunaamrishana mema, kwa sababu ilikuwa ni sababu ya Umma nyingine kuangamizwa kwa sababu walikuwa wanafanya maasi ya baadhi yao, walikuwa wakatazani mabaya, hawakatazi wenzao na wala hawaamrishani mema. Na sisi tunachukua nafasi hii kukumbushana mambo mbalimbali katika dini. Ama nasaha zangu za leo, ukumbusho wangu wa leo, ndugu zangu katika imani, ni katika jambo ambalo adhim, jambo kubwa ambalo kila Muislamu jambo hilo akiwa nalo au kitu hicho akiwa nacho Muislamu, basi mambo yake yote ambayo yapo mbele yake yatakuwa kwake yeye ni mepesi. Na tufahamu ya kuwa jambo hilo nalo sio jingine au kitu hicho sio chengine, bali ni subra, kufanya subra katika ile mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa, misiba, mabalaa, matatizo mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa, kwa sababu ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kutupa sisi mitihani. Ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kutujaribu sisi. Kwa hiyo tusikate tamaa wala tusilalamike kwamba Allah ananipa mitihani mimi. Hapana, bali Allah tabaraka wa taala, haya ni mapenzi yake yeye kutupa sisi mitihani. Allah ametuahidi kutupa mitihani. Allah tabaraka wa taala aliposema katika Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, katika suratul Baqara, hapana bila shaka tutajaribuni katika chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu kufa na matunda, na wabashirie wanaosubiri, wabashirie wenye kufanya subra. Akaendelea Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kusema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao ukiwasibu msiba, matatizo, mabalaa, mitihani, kusema hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah hakika ndo tutarejea kwa Allah, ndio marejeo. Kwa hiyo subra katika mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa katika maisha yetu. Hakuna ambaye hajajaribiwa, hajapewa mitihani. Au wenyewe vipenzi vya Allah tabaraka wa taala, manabii, mitume walipewa mitihani. Allah hakubagua kwamba hawa ni manabii wangu sitowapa mitihani, bali Allah aliwapa mitihani mikubwa kushinda sisi. Kwa hiyo jua mitihani utapata, na kama hutaki kupata mitihani kwako iishe, basi ujue haupo katika ulimwengu huu, uwe umekufa, mitihani kwako ndio itakuwa hakuna tena. Jua mimi na wewe tupo katika chumba cha mtihani, na kila mtihani utakaokuja basi wewe ni lazima uufanye mtihani huu. Ndio sawasawa mimi na wewe katika dunia hii, Allah anatujaribu katika kila mitihani ili kutupandisha daraja. Kwa hiyo subra katika mioyo yetu, na jambo hili la subra wengi katika sisi tumelikosa. Ndio maana mambo yetu huwa hayaendi sawa, kwa sababu subra tumekosa katika mioyo yetu.
Subra tumekosa katika mioyo yetu, na kila ambaye au sisi ambao tunapata na misiba isiwe ni asbabu ya kulalamika, kutoa malalamiko, bali tunabidi turidhie kuwa hiyo mitihani, misiba ambayo tunayopatwa nayo inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammadi, sema ewe Muhammadi, alitusibu ila lile ambalo Allah ametuandikia. Hakuna lilitusibu linalotupata ila lile ambalo Allah tabaraka wa taala ametuandikia. Kwa hiyo mitihani yote hii inatoka kwa Allah, nabidi tutawakali kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala aliposema katika Qur'an tena, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr, ila wale walioamini na wakatenda mema na wakahusiana katika haki na kuhusiana katika subra, kusubiri. Kwa hiyo subra ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Basi tukikosa subra katika mioyo yetu, kila jambo litakalo kuja kwetu tutaliona ni mzigo mzito sana. Anasema Al-Allama Al-Uthaymin, Sheikh Salah, subhanallah, asema Sheikh Al-Fawzan, asema Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allahu ta'ala, anasema mwanazuoni Sheikh Fawzan Allah muhifadhi, asema katika maneno yake adhimu, anasema as-sabru ra'su din, subra ndio kichwa cha dini. As-sabru ra'su din, subra ndio kichwa cha dini. Ad-din bila sabr kajismin bila ra's, na dini bila subra ni kama kiwiliwili kisichokuwa na kichwa, kama mwili usiokuwa na kichwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na subra. Subra ndio dini, subra ndio kichwa cha dini, subra ndio kichwa cha dini. Kwa hiyo inabidi tutegemee kwa Allah tabaraka wa taala kuwa mitihani yote yatoka kwake yeye, mabalaa yote ambayo tunapatwa nayo katika maisha yetu ya dunia, bali yote hayo yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usiwe wewe ni mwenye kunung'unika kwamba napatwa mimi na mitihani tu kadha wa kadha, bali jua hiyo ni dalili ya kuwa ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Na baadhi yetu tunatafsiri kuwa kwamba mitihani inayotupata, misiba, mabalaa, majanga mbalimbali ambayo yanatupata katika maisha yetu ni dalili ya kuwa Allah hatupendi. Aljawabu la, kwamba jawabu sivyo hivyo ambavyo tunavyofikiria baadhi yetu kuwa mitihani tunayopata Allah hatupendi. Ni dalili ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kuonyesha kwamba hii mitihani, mabalaa, misiba ni dalili ya kuwa Allah anatupenda mimi na wewe. Kwa sababu ya hii basi unatakiwa Muislamu uzingatie jambo hili na uelewe ya kuwa mitihani hii ambayo inatupata ni dalili ya kuwa Allah tabaraka wa taala anatupenda. Anatupenda, ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kutujaribu, kutupa mitihani. Ni Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha haya ambayo kuwa sisi tunaitakidi ya kuwa Allah hatupendi kwa sisi kutupa mitihani, na tunafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi tu kwa matamanio yake kwamba ametaka kuzungumza anazungumza tu, bali hapana, bali anazungumza ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuthibitisha hili ya kuwa hii mitihani, misiba, mabalaa ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa ni mapenzi yake, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna a'dhamul jazai ma a'dhamul balai, hakika ya malipo makubwa ambayo anayolipwa mja, hakika ya malipo makubwa anayolipwa mja ni kule pamoja na kupewa mabalaa, mitihani, matatizo, misiba. Inna a'dhamul jazai ma a'dhamul balai, hakika ya malipo makubwa ambayo analipwa mja ni pamoja na kule mja kupewa mabalaa, mitihani, misiba, matatizo. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Allah tabaraka wa taala pindi anapowapenda watu huwa anawapa mitihani, anawapa mabalaa, matatizo, misiba. Na hii ni dalili ya kuwa Allah tabaraka wa taala anatupenda, na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala amemsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, azungumzi Muhammadi kwa matamanio yake, bali anazungumza ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Azungumzi kwamba ametaka kuzungumza, bali azungumze tu watu wamsikie, bali anazungumza ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunajua kuwa hii mitihani inayotupata kuwa Allah hatupendi, Allah kwa nini atupa mitihani? La, bali mitihani hii ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala kutupenda sisi. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo haya tumeyasoma, inna a'dhamul jazai ma a'dhamul balai, hakika ya malipo makubwa ambayo mja analipwa pamoja na kupewa mabalaa, mitihani, matatizo, misiba. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalau, hakika ya Allah tabaraka wa taala pindi anapowapenda watu huwajaribu kuwapa mitihani. Yule mwenye kuridhia katika mitihani hiyo ambayo Allah tabaraka amempa Allah tabaraka wa taala, basi Allah mtu huyo anamridhia kwamba mimi haya matatizo nayoyapata, misiba nayopata, bali haya ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu huyo akaridhia, Allah anamridhia. Na ama yule ambaye atakayechukia kwamba mimi tu mitihani, mimi tu, bali mtu huyo Allah anamchukia pia. Kwa hiyo tunabidi kila mmoja wetu awe na subra katika moyo wake na ajue kuwa mitihani yote inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na wala mitihani hiyo haitoki sehemu nyingine ila isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hakika ya mitihani ni alama ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Hakika mitihani, mabalaa, matatizo, misiba ni alama ambayo inatujulisha sisi ya kuwa mitihani yote tunayopitia duniani ni alama ya mapenzi yake Allah tabaraka wa taala katika waja wake. Tufahamu hili. Kwa hiyo na malipo pia ya kuridhia thawabu ambazo anazipata, malipo ambayo anayapata yule mwenye kuridhia mabalaa, mitihani, matatizo.
Subra, mtu akafanya subra. Na Allah tabaraka wa taala shasema katika Qur'an, hakika wale wenye kusubiri Allah anawapa ujira usiokuwa na hesabu. Unalipwa wewe ujira ambao hauhesabiwi, Allah anakulipa kwa kule kusubiri kwako. Kwa sababu ya kusubiri kwako Allah anakulipa ujira usiokuwa na hesabu. Na tuchukue kisa hichi cha huyu mama ambaye alikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Alikuwa na ugonjwa wa kuanguka. Alikuwa mama huyu anapoanguka basi nguo yake inafunuka, watu wanamuona. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba amuombe Allah amuondoshee hali yake hii ya kuanguka, mtihani huu aliompa wa kuanguka na nguo yake kafunuka, watu wakamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama alipomwambia mama huyu, alimwambia kwamba asubiri katika hili. Je, hataki kulipwa katika hili mtihani huu ambao Allah aliompa? Kwa hiyo ilikuwa inawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwomba Allah na mama yule akaondeshwa mtihani ule, lakini mama yule akamwambia sawa, mimi nasubiri, nafanya subra, lakini naomba uniombee pindi ninapoanguka, uniombee kwa Allah pindi ninapoanguka, basi nguo yangu isifunuke. Kwa hiyo mimi na wewe turidhie mitihani ambayo Allah anayotupa, kama huyu mama ambaye alipokuwa anapoanguka nguo yake inafunuka na watu wanamuona, na akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amuombee kwa Allah amuondoshee maradhi haya ya kuanguka. Mtume akamwambia hautaki kulipwa wewe kutokana na hili. Akakubali mama yule kukubali ule ugonjwa ambao Allah tabaraka wa taala amempa kama mtihani kwake, amempa mama huyu mtihani kwake. Mama huyu akakubali, lakini akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwombee kwa Allah pindi anapoanguka nguo yake isifunuke. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tusubiri, tufanye subra kwa mitihani inayotupata. Tujue mitihani yote inayotoka katika ulimwengu huu wote inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na wala hakuna ambaye anayegawa mitihani ila ni Allah tabaraka wa taala. Wote tunatakiwa tutawakali kwa Allah tabaraka wa taala, tutegemee kwa Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye anayetupa mabalaa, matatizo, mitihani. Tunabidi tusubiri, tunabudi tusubiri kwa kila mtihani ambao Allah tabaraka wa taala anaotupa. Kwa hiyo asabru, kwa hiyo subra ni jambo la muhimu sana katika mioyo yetu. Subra, kusubiri katika mitihani, mabalaa, matatizo ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa, tunabudi kusubiri katika mitihani hii. Ama tukiwa sisi ni wenye kulalamika kwamba mimi tu mitihani hii kadha wa kadha, basi tujue Allah anatukasirikia. Kwa hiyo kila mmoja wetu afahamu ya kuwa mitihani yote inatoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Hatuna budi kila mmoja wetu awe ni mwenye kusubiri katika lile janga, lile balaa, ile mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anayompa. Kama ukitaka usipewe mitihani wewe, jua wewe haupo katika ulimwengu huu. Kama ukiwa katika ulimwengu huu, basi jua wewe utakuwa ni mwenye kujaribiwa, utakuwa wewe ni mwenye kupewa mitihani. Hautokaa tu hivi hivi katika dunia hii bila Allah kukupa mtihani, kukupa mitihani mbalimbali. Kila mmoja wetu amejaribiwa, kila mmoja wetu amepewa mitihani, kila mmoja wetu amepewa mtihani ambao Allah aliyompa. Kwa hiyo kusubiri, fanya subra katika mitihani, mabalaa ambayo Allah tabaraka wa taala anayotupa mitihani hii. Sabru rasuddin, kama alivyosema Sheikh Saleh ibn Fauzan, alivyosema mwanazuoni wetu wa zama hizi Sheikh Saleh ibn Fauzan hafidhahu Allahu taala, Allah amhifadhi. Asabru rasuddin, subra ndio kichwa cha dini, subra ndio kichwa cha dini. Ad-din bila sabr ka jismin bila ras, na dini bila subra ni kama mwili usiokuwa na kichwa. Kwa hiyo subra inatakikana kwa kila mmoja awe ni mwenye subra katika kila mtihani. Jua kuwa shida hazidumu, ilamu anna shadai lan tadum, jua ya kuwa shida hazidumu. Sio peke yako ambao wewe umejaribiwa, umepewa mitihani. Kila mmoja wetu amepewa mitihani. Kwa hiyo kila mmoja ni mwenye kupewa mitihani. Allah ametuumba, hajatuacha bure bure tu, bali ametuumba, ameumba uhai na kifo ili kutujaribu, ametuleta duniani ili kutujaribu. Kwa hiyo haujaumbwa tu ukae bure bure tu wewe bila kupewa mitihani. Au manabii wenyewe, mitume walipewa mitihani, walijaribiwa. Allah kuangalia hawa ni mitume wangu nimewatuma. Allah aliwapa mitihani mikubwa kushinda yetu sisi, lakini walikuwa ni wenye kusubiri, walikuwa ni wenye subra, na walijua hii ni mitihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka ambaye mkononi mwake umo ufalme wote, na yeye ni mwenye uwezo, ni muweza juu ya kila kitu. Yeye Allah ufalme ni wake, ufalme wote ni wake Allah tabaraka wa taala, na yeye ni muweza juu ya kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur, ambaye ameumba umauti na uhai ili kuwajaribuni ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vyema vizuri zaidi, ni nani mwenye kufanya vitendo vyema vizuri zaidi, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha. Kwa hiyo Allah ameumba uhai na kifo ili kutujaribu, kutupa mitihani mbalimbali katika hii dunia. Kwa leo tutaishia hapa katika nasaha zetu hizi za leo ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kukumbushana, kama tulivyotangulia kusema, dini kupeana nasaha, dini kukumbushana. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni wajibu kumkumbusha mwenzie, sababu tukiwa Sisi ni wenye kukaa kimya tukiona uovu wenzetu wanafanya, kisha tukakaa hatuamrishani mema wala tukatazani mabaya. Hii ni itakuwa sababu ya Allah tabaraka wa taala kutushushia adhabu kama alivyowashushia adhabu wale ambao walikuwa waonyani, hawakemeani katika kukatazana mabaya na wala kuamrishana mema, hawaamrishani. Walilaaniwa kupitia ndimi ya Nabii Daud na Isa mwana Maryam, wale ambao walikuwa wanafanya fawahish, machafu katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, wakawa hawakatazani katika kufanya mema, hawaamrishani katika kufanya mema wala hawakatazani katika kufanya mabaya. Kwa hiyo kukumbushana jambo la muhimu, kukumbushana jambo kubwa sana kwa kila mmoja wetu. Kwa haya machache, ashkurukum an istimaikum, nasalullaha an yaj'alana ilman nafi' wal amalu salih, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.